Naam, mtazamaji, nimekuwa nikipokea swali hili kutoka kwa watu wengi. Je, maziwa ni tiba ya vidonda vya tumbo? Naomba tujadili siku hii ya leo, tuelezane kidogo juu ya hili swali. Maziwa, ndugu mtazamaji, siyo tiba ya vidonda vya tumbo. Unapotumia maziwa, yawezekana kabisa ukapata unafuu wa muda, lakini tatizo lako liko pale pale. Baadaye unapokuja kutumia vyakula vyenye asidi, unashangaa tatizo liko pale pale, unapata shida kwelikweli, kwa sababu maziwa siyo tiba ya vidonda vya tumbo. Lakini vile vile maziwa yanaweza kupelekea tatizo lile la vidonda vya tumbo likaongezeka, kwa sababu maziwa yanaenda kuchochea uzalishwaji wa asidi nyingi tumboni. Hali ile mara nyingi asidi inapozalishwa kwa wingi huwa inaenda kutonesha vidonda na kuanza kusababisha maumivu makali. Unaweza ukapata unafuu wa muda, lakini baadaye vidonda vikarudi tena, vikarudi kwa nguvu na kuanza kukusababishia maumivu makali. Lakini vile vile maziwa yana sukari ambayo inaitwa lactose. Baadhi ya watu hawana kimeng'enya cha kuvunjavunja ile sukari ambayo inapatikana kwenye maziwa. Hali ile inapelekea baadhi ya watu tumbo linakuwa linajaa gesi, lakini wakati mwingine tumbo linakuwa linaongezeka, linakuwa ni kubwa kwa sababu ya unywaji wa maziwa. Lakini vile vile tunasema kwamba kuna baadhi ya maziwa yanakuwa na mafuta mengi. Mafuta yale yanapoingia tumboni mara nyingi huzalisha homoni, ambayo ile homoni huchochea uzalishaji wa asidi na kusababisha tatizo liwe kubwa. Kwa hiyo unapotumia maziwa, yawezekana kabisa usipate tiba ya moja kwa moja. Yawezekana ukapata unafuu wa muda, lakini siyo tiba ya moja kwa moja, na pengine inaweza kupelekea tatizo lile la vidonda vya tumbo likawa kubwa tofauti na mwanzo. Kwa hiyo unapoona hali kama hiyo ya vidonda vya tumbo, unapokuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vinakusumbua, usikimbilie kutumia maziwa ukiwa unaamini kwamba hiyo ndiyo tiba. Ndugu mtazamaji, unapokuwa na vidonda vya tumbo, fika kwenye vituo vya afya uweze kupata msaada zaidi. Lakini kikupendeza mtazamaji, tufikie Lupimo Sanitarium Clinic. Tunayo dawa ya kutibu na sio kutuliza tatizo. Tunayo dawa ya kutibu na kuondoa kabisa vidonda vya tumbo ndani ya muda mfupi. Inategemea vidonda vya tumbo vimefika kwenye hatua gani, kwa sababu vidonda vya tumbo vina hatua zake. Kwa hiyo tutakutibu na utapona kabisa vidonda vya tumbo na vitabaki kuwa historia. Utarudi katika utaratibu wa kula vyakula ambavyo ulikuwa huvitumii mwanzoni. Tunayo dawa nzuri ambayo imewasaidia watu wengi. Dawa hii inaitwa Asapimox. Dawa hii kwa kweli ni dawa ya maji, imekuwa mkombozi kwa watu wengi. Lakini pia tunayo dawa ya unga ambayo inaitwa Favit Herb. Dawa hii pia imekuwa mkombozi kwa wagonjwa wengi wenye changamoto za vidonda vya tumbo. Na dawa hizi zinaanza kufanya kazi kuanzia unapoanza kuzitumia. Hata kama vidonda vya tumbo vimechachamaa kwelikweli, huwezi hata kutembea, huwezi hata kusimama wima, unapotumia dawa hizi unaanza kuona matokeo ndani ya muda mfupi. Kadiri unavyozidi kutumia ndo namna hali yako inazidi kuimarika.